Jambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Alhamis, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kumbuka kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Tupo pia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa mbele wa gazeti hili ni Samia ataka haki kulinda uchumi amani, asema kuichelewesha ni hatari kwa nchi biashara. Jaji mkuu mwanasheria mkuu wahimiza suluhu kuvuta wawekezaji. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali yakaribisha wawekezaji kufua kusambaza umeme, habari katika ukurasa wa 20. Wanafamilia waliofungwa miaka 7 waachiwa, habari katika ukurasa wa 4. Mapato NHC yapaa mtaji wa fika trilioni 3.4, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Nape agiza TCRA wakomeshe ujumbe wa hovyo, habari katika ukurasa wa 3. TIC yasajili miradi ya ajira 111,332 miaka mitatu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika mpango Afrika tushirikiane kumaliza VVU kwa watoto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la pair bargaining, kauli ya Samia yaibua mazito, wanasheria wasome wataka waathirika waliotaifishwa mali wasikilizwe kwa uwazi, wengine waomba kurejeshwa mali zao. Mmiliki mabasi ya Zakaria amwandikia barua rais, aeleza magumu aliyopitia. Taasisi za haki jinai nchini kumulikwa, wajue wajumbe wa tume ya haki jinai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Profesa Mkenda apigilia nyundo msimamo NECTA, habari katika ukurasa wa 5. Makamba hapa ni uhakika zaidi kwa uwekezaji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lissu ataka pangua zaidi ndani ya polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Maboresho sheria ya mwenendo wa madai iko mbioni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Utata wa jezi mpya Yanga Sport Pesa, habari ni katika kurasa za 8 za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu, ninalo gazeti Majira yenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wizara za kisekta AG zahimizwa haki, Rais Samia agiza kufanyiwa maboresho sheria zote zenye mizunguko inayochelewesha kasi na upatikanaji wa haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yapigilia msumari shule bora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Chongolo acharuka vigingi kwenye misamaha ya kodi, habari katika ukurasa wa 17. Mradi wa DMDP wapeleka neema manispaa ya Temeke, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni tume aliyounda Rais Samia ije na majibu utendaji wa polisi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10. Madiwani wadai michezo ya kubahatisha inavunja ndoa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Watu 80 wauawa katika shambulizi Pakistan, habari katika ukurasa wa 11. Utafiti simu pesa ni hatari kwa afya yako, habari katika ukurasa wa 12, ukurasa wa 13 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia awaibua kitwanga LHCR kuhusu madudu polisi, DPP na TAKUKURU, akomalia sheria kikwazo utoaji haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mfumo matokeo NECTA wazua jambo bungeni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika ACT Wazalendo yafukua makaburi waathirika wa mabomu ya Mbagala, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika thamani NHC ya paa sasa yafikia trilioni 5, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Huku gazeti hili kwenye ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika SportPesa yaiwakia Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kilele siku ya sheria, rungu zito kuwashukia wanaochafua mahakama. Rais Dr. Samia aagiza washughulikiwe hasa wanaoendekeza rushwa, kibano kuwakumba pia watoaji lugha zisizofaa, kudhalilisha wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Tanzania kuongeza nguvu kutokomeza maambukizi VVU. Habari ni katika ukurasa wa 3. Chongolo ataja sababu miradi kucheleweshwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makosa ya ubakaji ulawiti jela maisha. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia awakosha wadau wa haki jinai. Habari katika ukurasa wa 3. Wabunge wafunguka kupungua samaki katika mabwawa maziwa. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ukuaji mtaji na mizania NHC. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mwanahabari yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia ataja mikakati mipya upatikanaji wa haki, asema mfumo wa utoaji haki unaochukua muda mrefu kutatua migogoro sasa urekebishwe haraka. Aitaka ofisi ya mwanasheria mkuu kuwachukulia hatua wote wanaochafua taswira ya mahakama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ruge ya Sila awataka wananchi kuwa walinzi utekelezaji wa miradi ya DMDP. Mpango Tanzania imedhamiria kukomesha janga la ukimwi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanahabari limeandika Rais Mwinyi awaita Warusi kuwekeza Zanzibar. BOT sasa kuneemesha wakulima kupitia mkopo wa shilingi bilioni 164.9. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni utoaji wa haki mahakamani. Dr. Samia azidi kucharuka vikali, mahakama yatakiwa kuimarisha mifumo ya utoaji haki, aipa maagizo Wizara ya Sheria, mwanasheria mkuu wa serikali kufanyia marekebisho sheria zinazominya haki. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Tuunganishe nguvu ya mapambano dhidi ya ukimwi kwa watoto, Dr. Mpango. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Makamba, nchi na usalama wa kutosha. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika TFS haijazuia kupitisha nguzo za umeme misituni Masanja. Habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mbrazili atoa ramani ya vita, aitisha Yanga bara, asisitiza kitaeleweka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ligi kuu bara ni Simba vs Singida Big Stars kesho Ijumaa. Mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Benjamin Mkapa. Gazeti hili limeandika Musonda hapa bado sijaanza, atamba atafunga sana tu, mjipange. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ishu ya Yanga Sport Pesa ipo hivi: Jorginho aweka historia Arsenal, hadithi tamaa mbele mauti nyuma, inapatikana kwenye ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Bare yaanza mambo, Dokta, mechi za mchana kiafya sio kijiwe cha Salim, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika La Liga leo Alhamis ni Real Madrid vs Valencia, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mwanaspoti linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.